Sababu sio kuchaguliwa tu, tuna relate na watu. Inawezekana kweli unachaguliwa, lakini tu kwa ile ulilolifanya jambo fulani, hata kama ulikuwa ushindi ni wako, unapoteza ile credibility. Kwa hiyo nchi hii na wastaafu wapo na tunawaona wanashiriki kuligawa taifa badala ya kulileta pamoja. Haya sio mambo ya kuuma maneno tena. Maana ya wastaafu kuendelea kulipwa 80% yaliyopo madarakani, tulitarajia ni kuthamini haki, amani, umoja wa mlipa kodi. Hao ndio watu wote tunaozungumza kwamba waone hili hapa tulipo kama taifa sio sahihi, lazima wafanye jambo. Hatuwezi kukaa kimya kuogopa kusema, lazima tuseme sasa, kwa sababu huku tuendako siko. Hata kwenye familia unaweza ukawa baba kwenye familia na nikakuheshimu, lakini huwezi ukaendelea kumpiga mama yangu mbele yangu nikakuacha. Nitakudhibiti kidogo kama mzazi, nitakudhibiti kwamba mzee, nadhani hapo nakwenda sipo, na usiposikia tutajaribu kukudhibiti tu kwa namna itakayostahili kama mzee, ili uheshimu faragha na utu wa mama yangu. Najaribu kukupa mfano tu kwamba wakati fulani tunaweza tukalazimisha tukafikiri vijana wanaropoka vibaya mitandaoni, vijana hawana maadili, lakini tuna create pressure kwenye nchi. Nchi imevimba, nchi imevimba, watu wanaumwa, wanaumwa haki, wanahitaji haki. Hiki ndio kiwe kipaumbele chetu, tuone namna gani tunarudi pale tulipokuwa kama taifa. Tulikuwa tunakuwa na upinzani mpaka kufika 2015. Tulikuwa tunakuwa na upinzani gradually, ni mbwembwe za kisiasa zikiisha tumerudi tunaendelea. Lakini sasa hizi imekuwa vita. Vita mpaka tunatafutana mtu amepigwa risasi, kamera zimeondolewa mahali alipopigwa risasi. Hakuna aliyekamatwa mtu mpaka leo. Mtu huyu huyu ambaye tumemsababishia ulemavu eneo lenye ulinzi, kwa kauli isiyokuwa mbaya ya kawaida tu ya kisiasa, tunatafuta shingo yake. Hatutaacha kusema yule ni mwanachama wa TLS, na tutasema bila kuogopa wala kupepesa macho. Tuache kukamata na kushtaki watu kwa mambo ya kisiasa. Tuache kujinaisisha siasa, tutaliharibu taifa.